Viongozi wa upinzani wamekutana kule Wamunyoro.
Ndio.
Mimi nikaandika kwenye mtandao. Nikasema wale wote ambao wameenda Wamunyoro, na waomba tafadhali, mkishamaliza kula mchele na supu, mtoke hapa nje.
Alright. Ndio. Ndio.
Kuna kitu nataka kuwaonyesha hapa nje ya gate. Kwa sababu nje ya gate ya Rigathi Gachagua, nje ya boma yake kwa gate, iko barabara inapita hapo.
Alright.
Hiyo barabara inaitwa kwa Wamboi Karandi Road. Barabara yenyewe ilikuwa inajengwa na kampuni inaitwa Stekol Corporation.
Alright.
Stekol Corporation ni kampuni fisadi sana. Mnaweza enda mkaitazama, mkai Google. Ilikuwanga wakati mwingine inaitwa Sinohydro. Hata kuna wakati walikuwa wamekuwa blacklisted na Africa Development Bank kwamba wasiwahi fanya kandarasi yote ambayo Africa Development Bank wanaifadhili.
Alright.
Ile kampuni ndio iko na kandarasi nyingi sana Kenya mzima.
Ndio.
Wao ndio wanajenga barabara ya mto Mwagodi kule Taita Taveta. Wao ndio walichukua shilingi bilioni 5 ambazo zilikuwa zinafaa kujenga hii mtambo wa BRT hapa Thika Super Highway na kandarasi nyingine nyingi sana. Kwa hivyo wao ndio walikuwa wana kandarasi. Hiyo barabara ambayo iko nje ya gate ya Rigathi Gachagua ambayo inaitwa kwa Wamboi Karani Road ni ya kilomita 21.
Ndio.
Ilikuwa ya 1.5 billion. Mimi siku ya Januari 10th mwaka huu, tarehe 10 Januari, nilienda kule for Vampire Diaries.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na nilipoenda kule nilionyesha Wakenya hiyo barabara ambayo haijakamilika kuanzia kwa ile stage ya kwa Wamboi.
Ndio. Alright. Ndio.
Je, mnajua kwamba Rigathi Gachagua alipokea kickback ama rushwa ya shilingi milioni 15 kwenye akaunti yake binafsi?
Gachagua mmoja huyu ambaye ana expose masuala yote yaliyo ndani ya serikali.
Rigathi Gachagua,
The truthful man.
The truthful man.
Ndio.
Alipokea kwenye akaunti yake ambayo ni ya kampuni inaitwa Skytop Agencies milioni 15 kutoka kwa hiyo kampuni iliyokuwa inajenga hiyo barabara kama rushwa.
Ndio. Gachagua mmoja ambaye anaongelea masuala yote
Gachagua mmoja tu ambayo Wakenya sasa wanasema hawa ndio watatoa Ruto kwa sababu Ruto ni mfisadi.
Ndio.
Ukitoka kwa Gachagua, je, nafikiri mumemuona naibu wa rais, aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua akitembea, akifanya mountain walk, eh?
Ndio.
Huwa anapenda kutembea sana asubuhi na ni vizuri kwa afya yake.
Ndio.
Unajua yeye anaishi karibu na fence ya Mount Kenya Forest. Kwa hivyo anatoka tu nje ya kwake anatembea kuingia kwa mlima, kwa msitu.
Ndio.
Hapo anakotembea, anakokanyaga na miguu yake mbili, kuna mradi ambao unaitwa The Sagana River Restoration Project.
Ndio.
Ndio.
Ambayo ilikuwa ni ya kutoa maji kwa mto ambao unaitwa Kahiti Stream na kupeleka kwa mashamba ya watu wa Nyeri ambao hawana maji.
Ndio.
Kwa mfano kule Kieni kumekauka sana. Wanahitaji maji ya kufanya irrigation ili waweze kukuza chakula.
Ndio.
Hiyo project ilikuwa ya hiyo sababu, na ilikuwa ni ya 1.1 billion shillings ya kuleta maji ya irrigation kwa wale ambao hawana maji ili waweze kuwa na maji wafanye ukulima.
Alright.
Mheshimiwa Rigathi Gachagua tarehe 9 Januari mwaka 2019 alipokea kwenye akaunti yake ya kampuni inayoitwa Machine Center Limited shilingi milioni 443, 443 million.
Ili hela ambayo iliingia kwa mfuko wake.
Ili kwa akaunti yake bana. Naam. Na sasa Wakenya wanasema hatutaki Ruto, Ruto mfisadi, Ruto ni mwizi, tunataka Gachagua. Huyu huyu Gachagua ndo wanataka huyu.
Sasa hii coalition
Sasa wanaruka kwenye frying pan, wanaingia kwa moto.
Ndio.